Kabla hajazaliwa mwaka huo. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka ambao kwamba kama ada na desturi ya Al-Kaaba, walimwengu walikuwa wakiizuru Al-Kaaba katika misimu maalum. Na kipindi hicho pana mfalme aitwaye Abraha mwenye jeshi la utisho, jeshi kubwa mno, nguvu isiyopita maelezo. Akahusudu ziara ya walimwengu Al-Kaaba, akafanya maamuzi yasiyokuwa ya busara ya kukusudia kwenda kuivunja Al-Kaaba ili wale wanaozuru Al-Kaaba wawache kuzuru Al-Kaaba, wazuru kwake yeye. Abdul Muttalib, babu yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amewakanya Makuraishi wenzake, anawaambia hapana, sisi nguvu yetu haitoshi kumzuia Abraha na jeshi lake, tumwache yule ambaye kwamba Al-Kaaba ni ya kwake ailinde. Abraha na jeshi kubwa limeingia Makka na vishindo vikubwa, lengo lao moja, dhamira yao moja, kusudi lao moja, kuivunjilia mbali Al-Kaaba. Tizameni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoilinda na kuihami Al-Kaaba. Ndio alipozaliwa mwaka huo wa ndovu, Amal Fil, ndio mwaka aliozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi alipopata utume, Mwenyezi Mungu Subhanahu anamkumbusha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara, hivi haukuwa ni mwenye kuona, kaifa, vipi, faala rabbuka, alifanya Mola wako, biashabil fil, kwa watu wa ndovu, kwa jeshi la ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakuwa Mola wako ni mwenye kujalia vitimbi vyao, mipango yao kufeli. Wa arsala alaihim tayran ababil, na akateremsha dhidi yao ndege maalum, kikosi cha ndege mahususi hichi, ndege wa kuruka, ndege wale wa kuruka wanaangamiza jeshi la ndovu. Allahu akbar! Hii ni miujiza, ni sambamba na chura. Wewe ushaona chura akiua ndovu kivita, kimizani ya kibinadamu inaingia akilini. Huu ni uwezo wa Allah subhanahu. Akateremsha ndege maalum waitwa Ababil, tarmihim bihijaratin min sijil, wanawarushia hao jeshi la Abraha kwa mawe yaitwayo sijil, vijiwe vidogo lakini zaidi ya viboko. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, vikawa ni venye kujalia wao kana kwamba unaweza fananisha na majani yaliyokauka tu.